Na katika hiyo hali ya kutawaliwa imefanya mpaka Wakristo wengi sasa kutafuta msaada na imani nyingine, wanamwacha mpaka Yesu, kiasi kwamba sasa kuna wengine wamechomeka mifupa ya nguruwe kwenye magodoro yao, wakiamini ya kwamba wachawi hawezi kuja, mapepo hayawezi kuja, majini hayawezi kuja. Haiwezekani. Shetani aogope mfupa wa nguruwe wakati ni mnyama. Wakati maandiko yanasema wazi kabisa ya kwamba hata yale mapepo ambayo yalikuwa kule kwa Wagerasi yalimwambia Yesu, tunaomba tuingie nguruwe. Kama ingekuwa anaogopa nguruwe, yasingemwomba Yesu. Na Yesu akasema ingia. Yale mapepo yakavamia, Biblia inasema ile genge la nguruwe, na yale mapepo yakawaua nini? Nguruwe. Walikuwa ni wazima, wana nguruwe. Wow, wow, wow. Afu leo unaweka mfupa. Wengine wanalalia Biblia. Hizi Biblia wamezigeuza kuwa mito, wanazichana. Na shetani anakucheka. Unalaliaje Biblia? Shetani hawezi kuogopa Biblia kwa sababu maneno ya Mungu yote anayajua. Ndio maana alikuwa anamwambia Yesu imeandikwa. Sasa kama shetani anajua neno la Mungu vizuri, ataogopa hiki kitabu? Fahamu wako.